Usiniambie. Hii ndio Yanga peponi. Leo tumeona, leo mmeona mara kwanza. Unajua samaki tumemtia ndimu sana. Ndio maana akataka kuoza. Pilau leo limekuwa pilipili nyingi, ndio maana watoto wamekaa mpaka muda ule. Hii ndio Yanga mzee, nasema Yanga peponi. Leo tumepiga pila Israeli mtoa leo. Mwanzo mwisho mzee, gumi la shingo, gumi la leo. Ndio vile wale watoto wametulindia kwa sababu hataki kupigwa mara tatu mfululizo. Lakini umeona kule mzee baba, umeona kule Moshi mzee. Mtu amebaki kilungu cha afande. Mwanzo mwisho akasema, ni nani amebaki kilungu cha afande? Amepewa msako mwanzo mwisho mpaka akasema, bwana tumeiba kule. Ndio wale mzee baba. Kule ametoka sare, tumechukua ubingwa. Tarehe 30 ikifika, tarehe 30 ikifika saa 2 kamili lazima tukabidhi kombe hapa. Wasipofika tarehe 30, wasipofika tunafuata Bunju, tunafuata Masaki, tunafuata kila sehemu. Waje hapa tukabidhi kombe. Mabingwa mara 28, mabingwa FM tarajiwa, mabingwa ngao ya jamii. Nani anaweza kutuzuia msimu huu? Hii ndio Yanga ya peponi mzee baba. Pia Israeli mtu alo ndo lile. Kudada dadake.
Wanasema refa amekusaidia.
Umemwona Fiston Kalala ile?
Refa amekusaidia.
Umemwona? Sio refa amenisaidia mzee baba. Refa amecheza. Wewe umepata penalti ngapi? Katika msimu huu timu ambayo inaongoza ni Simba, imepata penalti 9, imekosa penalti 5, imepata penalti 4. Penalti sio goli. Kama pata penalti ndio kushinda kama Yanga mzee baba. Ile ndio Diala, yule ndio skin potato, yule ndio bingwa, yule ndio amecheza AFCON.
Kwani shida iko wapi? Hii ndio Yanga babu.
Hii ndio Yanga msimu huu.
Tuna udevu kwanza hiyo
Yanga ya kimataifa, Yanga mchaka mchaka, bingwa mtarajiwa, bingwa kabingwa, bingwa msimu ujao.
tuna udevu kwanza babu.
Wale!
Waambie salamu waliokuwa Moshi kule ushirika.
Tuna udevu.
Naambia hivi watu wa Moshi mzee baba, mwacheni kudanga. Mje tucheze ligi kuu, tumalize ligi kuu. Haya mashindano ya shirikisho, haya mashindano ya mbuzi.
Walipewa uji wakaambiwa uji wa mbele, kumbe una vileo vidole.
Msimu huu wakichukua kombe lolote, ngao jamii tutachukua.
Yanga hiyo
Ligi kuu tunachukua, FA tunachukua. Msimu huu wakichukua kombe lolote, njooni nyumbani kwangu mkachome moto.
ila waambie marefu.